Usilie, naomba tufanye kazi. Au mambo yenu kwenye mitandao, baki kwenye mitandao tu. Naomba ukae. Naomba ukae uongee. Naomba ukae uongee dakika moja tu. No, usilie, usilie please.
Talk.
I can't, siwezi.
I trust you.
No.
Unaweza. Tunakuamini.
Ongea tu kuhusu kazi.
Tunakuamini.
Njoo kae hapa. Come on. Okay.
Maji ya kunywa kidogo.
Try and calm down.
Take it easy, okay?
Ndugu waandishi wa habari, kama tulivyokubaliana, naomba hichi kitu kisiende kabisa. Calm down.
Talk, okay? Confidently.
Siwezi.
Chochote tu, ongea tu kidogo.
Wewe.
Calm down, alafu
Sasa
ngoja apate nani kidogo. Ngoja apumue kidogo.
kazi, okay, kazi.
Habari za muda huu.
Sorry.
Nimefurahi kuwepo hapa, japokuwa nimekwazika na vitu ambavyo vimetokea. Actually, nyinyi wenyewe nadhani mmeona ni jinsi gani mi na Hemedi tumezinguana na yeye ndo amenianza mimi. Mi sina shida na yeye. Na hii shida imeanza toka tuko seti. Na hata kabla sijafika hapa nilishaongea na bosi Malisa toka jana. Wananiambia kuhusiana na kuja kufanya press. Nikauliza kwamba kama Hemedi atakuwepo, akaniambia kwamba hawezi kuwepo, nitakuwepo mwenyewe na watu wengine. Kwa hiyo hata yeye kuwepo hapa imenikata, imenifanya nimejisikia vibaya. Nitamani, nilikuwa nina shauku kubwa ya kuongelea kazi ambayo nimeifanya, kwa sababu nimeifanya katika uwezo wa hali ya juu na nimefanya kitu kizuri na na imani watu watakipenda. Sema tu vilivyotokea ndo vimenikwaza, nashindwa hata kuongea sana. Nitaongea tu kwa uchache.
Ongea. Ya, ongea tu. Ongea.
Nice to Meet You ni project nzuri ambayo itaenda kuruka kwenye Star Times, channel ya Star Times, na tutaanza kuanzia Jumatatu inayokuja ambayo ndio itakuwa tarehe ngapi?
18.
18. Yes, itaonyeshwa kuanzia tarehe 18 na itakuwa inaonekana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni kazi nzuri na inaenda kuonyesha utofauti. Karakta yangu niliocheza ni kama Beli. Ni msichana wa tofauti sana, ni msichana wa kileo, ana mambo mengi, lakini nadhani mtaenda kuipenda na mtajifunza vitu vingi. Asanteni.